Wenyeviti wa kamati za maafa na majanga za wilaya wametakiwa kuwa na njia mbadala za kukabiliana na maafa na majanga kabla hayajatokea, badala ya kusubiri mpaka yatokee ndipo wafanye kazi hiyo. Aidha, wametakiwa pia kutumia sheria na taratibu ili kukabiliana na maafa na majanga yanayoweza kuzuilika, ikiwemo kuzuia shughuli zinazofanywa na binadamu na kuchangia uharibifu wa mazingira. Blaya Moses na sisimulizi zaidi.
Ni mkuu wa mkoa wa Dodoma Luteni mstaafu Chiku Galawa katika warsha ya kuwasilisha tathmini ya utekelezaji wa mpango wa kukabiliana na maafa pamoja na majanga mkoani Dodoma. Anasema yapo maafa yanayoweza kuzuilika, hivyo mamlaka husika zinatakiwa kutimiza wajibu wao.
Lakini kamati za maafa zipo, huwa tunasubiri ikitokea kipindupindu tumekimbia, yakitokea mafuriko, ikitokea njaa, tunaitwa chakula cha msaada, kamati ya maafa inafanya kazi ya kugawa. Ndio maana nasema sasa kamati zetu za maafa hebu zibadilike na tuweze kuenda nje ya boksi. Tathmini au taarifa ambazo tayari nimeshazipata, mimi naamini na nimedokezwa kidogo kuwa angalau zinaashiria kuwa kumekuwa na faida ya kuwa na hii mipango.
Galawa kaongeza kuwa kila mtu anatakiwa kuwajibika ili kuepukana na maafa yanayoweza kujitokeza.
Juhudi za jamii kwa pamoja zinahitajika, na ndio maana hapa hata zile kamati ziko zimeshirikisha watu mbalimbali, hata wajumbe mlioko hapa mmetoka kwenye asasi au vitengo mbalimbali, ikimaanisha kuwa hili swala sio la mtu mmoja, ni swala la mjumuiko wa watu ndani ya jamii.
Nao baadhi ya wadau walioshiriki kwenye warsha hiyo wakatoa mtazamo wao kuhusiana na mpango huo wa kukabiliana na maafa.
Lazima tuwe na mpango mkakati wa kukabiliana nayo pale yanapotokea. Kwa hivyo niseme tu ni mpango mzuri, na sisi wilaya ya Kondoa tumejipanga vilivyo kuhakikisha kwamba kama linatokea janga, basi sekta zote zinashiriki ipasavyo katika kuokoa.
Mikakati iliyopo sasa hivi ni kuhakikisha kwamba kila kaya inalima japo eka 2 au zaidi za uwele au mtama, muhogo na viazi vitamu. Yale mazao ambayo yatasaidia yanafaa kwa kilimo kutokana na kiwango cha mvua kilichopo.
Tufanye kazi kwa kuridhisha kwamba tumefanya kazi baada ya tukio kutokea. Endapo tukifanya hivi kama timu, tutanusuru zile kazi zinazokumbwa na matatizo ya maafa.
Tathmini hiyo ya mpango wa kukabiliana na maafa pamoja na majanga imefanyika kwa miaka 3 mkoani hapa kwa kuanzia na wilaya tatu za mfano, wilaya Chamwino, Kondoa na Mpwapwa, ambapo tathmini hiyo ilifanywa chini ya kitengo cha ofisi ya Waziri Mkuu cha kukabiliana na maafa. Blaya Moses, Star TV, Dodoma.